Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo na dhana yake ambayo amua dhima yake kuweza kujenga jengo hili. Tunaamini gharama iliyotumika itaweza kujionyesha kwenye matokeo ya kiuchumi na matokeo na nchi nyingine, hasa tukizingatia nchi yetu sasa inafanya diplomasia ya kiuchumi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu ulizalisha ajira rasmi na zisizo rasmi kwa wazawa takriban 1,100 na pia kutoa kandarasi za ununuzi na usambazaji wa vifaa vya ujenzi vinavyopatikana nchini, mathalan nondo, mabati, tofali, kokoto, saruji na vinginevyo.
Kama ilivyoelezwa hapo awali na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, mradi huu ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inawezesha utekelezaji wa miradi iliyopangwa, na hii imepelekea mradi huu kukamilika kwa wakati kama ulivyopangwa.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi mlioko hapa, serikali imejizatiti kuhakikisha sekta ya uchukuzi inaimarika, kwani ufanisi katika huduma na uchukuzi unaliweka taifa letu kwenye nafasi nzuri ya ushindani wa kibiashara, unatuongezea mapato ya fedha za kigeni na kukuza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa.